Taasisi nyingine za elimu ya juu. Lengo la kuhakikisha wanafunzi wanakuwa sehemu ya juhudi mbalimbali za serikali ni kwa sababu tumegundua pia kwenye taasisi za kielimu kuna vitendo vya kikatili vinaendelea, na ndio maana kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum tumeanzisha sasa madawati kwenye vyuo vikuu, vyuo vya elimu ya kati na kwenye taasisi zote za elimu hapa nchini, ili watoto wetu wa kike na wadau wote ikiwemo wanaume waweze kuwa na mahala pa kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili vinavyoendelea kwenye taasisi zetu za elimu na kwenye mazingira yanayozunguka. Na mpaka tunavyoongea hivi kuna madawati zaidi ya 7 yamezinduliwa, lakini nitoe rai kwa taasisi zote za elimu, vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya kati kuhakikisha madawati yanazinduliwa, kwa sababu mwongozo tumeshatengeneza, tumeshazindua baadhi kwenye vyuo vikuu. Lengo ni hizi zitumike kama platform za kutolea taarifa ya vitendo vya ukatili. Tutakuwa na kizazi cha haki na usawa kinachohimiza na kutoa fursa kwa ushiriki sawia wa wanawake na watoto wa kike katika kujenga jamii na nchi iliyo bora inayoheshimu watu wote, inayoheshimu utu, hadhi, heshima, inayotambua mchango wa kila mwanajamii na hususan wanawake na watoto wa kike katika kuleta maendeleo ya nchi yetu na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na Afrika na dunia kwa ujumla.
I want to request you as women and women leaders, don't give up. Wake up and drive this region. Don't even say you can. In fact, you are able to do it. And we have seen the examples of where we have women leadership. So we want to embrace you. We want to encourage you. We want to ask you to take up the leadership of the region and drive it to make sure that you make the good life for all the East Africans in this region. As I conclude, I want to reiterate that women alone cannot achieve gender equality. It requires a strong commitment by all of us.
Serikali imechukua hatua na sisi vyuo tumechukua hatua. Lakini mojawapo ya hatua kubwa ambazo zimechukuliwa na serikali ni uanzishwaji wa madawati ya jinsia vyuoni, ambapo mwongozo umeandaliwa kwa serikali kwa kushirikiana na wadau wake, ambapo mpaka ninavyoongea hivi na mgeni rasmi amelisemea hili, kuna madawati takriban 7 ambayo yameanzishwa. Lakini madawati haya si kwamba ni mapya, madawati haya yalikuja ku build up kwa efforts ambazo tayari vyuoni zilikuwepo. Lakini niseme specifically kwa pale kwetu Tengeru tunafanya nini? Sisi chini ya kituo tuna mradi mwingine ambao huu mradi unaitwa Female Students Dialogue, majukwaa ya majadiliano ya watoto wa kike, ambapo kila mwezi watoto wa kike wanakutana mara mbili, na nikisema watoto wa kike namaanisha wanakutana wasichana wanafunzi, lakini na wanawake watumishi, kuweza kujadiliana kwa pamoja changamoto gani ambazo wanakabiliana nazo, vitendo gani ambavyo vinatokea vya ukatili, na kuweza kuhamasishana kuhusu kuripoti. Sababu changamoto kubwa kwenye vyuo ni kwamba sio matokeo hayapo, changamoto kubwa ni mechanism rafiki za kuweza kuripoti.